فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, je, mzazi wake mtu akiwa amefariki hali ya kuwa anatibiwa kwa ushirikina na hali ya kuwa vile vile ana chembe chembe ya ushirikina, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba mzazi anapofariki tumuombee dua. Je, katika hali hiyo dua anayoombewa na mtoto wake inakubalika au inasihi kama anavyosema mwenye swala? Jawabu ni kwamba ikiwa mzazi amefariki hali ya kuwa hayupo katika istikama, hayupo katika itikadi sahihi, au ana maasi anayofanya, basi atapewa haki zile za Uislamu hapa duniani, na mtoto atajaribu kumnasihi kabla ya kufa kwake, lakini ikiwa hakumfuata mpaka amefariki bado nayo mambo haya ya kiushirikina na mengineyo katika maasi, basi yeye bila shaka anatakiwa asimuombee dua moja kwa moja, hata ikiwa mzazi wake asimuombee dua moja kwa moja, lakini aombe Mwenyezi Mungu kuwarehemu Waislamu na waumini kwa jumla na kuwaghufuria Waislamu na waumini kwa jumla. Kwa hivyo ikiwa yeye alitubia, hasa iwe katubia kabla ya kufariki kwake, kabla ya kutolewa roho, maana mtu unakubalika toba yake madamu bado hajafika roho katika koo akakoroma, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huenda kawa katubia katika mwisho wa umri wake. Kwa hivyo ikiwa yeye ni katika hao waumini baada ya kutubu, bila shaka atakuwa katika waumini kama ni toba ya kweli, ataingia katika dua yake huyu mtoto ikiwa atamuombea rehma, yani atawaombea rehma waumini na Waislamu kwa jumla. Vinginevyo hatakiwi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza waumini kuwaombea maghfira mushrikina, bali hata Ibrahim alayhi salam alikuwa kaahidi kwamba atamuombea maghfira baba yake, lakini ilikuwa pale ambapo anataraji kwamba ataongoka, na bali baadhi ya wanachuoni wamesema maghfira pale inakusudiwa kwamba atamuombea hidayah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhidi, lakini ilipombainikia kwamba yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu, kwa vile hakutaka kuamini, tabarraa minhu, alimgomea na akajiweka mbali naye na hakumuombea tena dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haitakiwi mtu kumwombea mtu ambaye ana hakika kwamba yumo katika ushirikina na katika maasi, kumwombea moja kwa moja rehma au maghfira yeye, lakini aombee Waislamu na waumini kwa jumla, ikiwa mtu yule hata kama ni karibu yake namna gani ametubia kwa Mwenyezi Mungu, hata ikiwa ni mwisho wa umri wake, basi ataingia katika dua ile, vinginevyo atakuwa hayumo. Mwenyezi Mungu atulinde na atupe hatima njema. Wallahu a'lam.